Mtu anazungumza hata nimejenga uwanja nyumbani, nikifa nitaenda nalo hilo uwanja kaburini. Ni lazima upange mipango mipana, na ndiyo maana tumejenga na tunajenga viwanja vingi zaidi ya 11. Pale Shinyanga tunajenga kiwanja, mkoa wa Simiyu tumepanga kujenga kiwanja, Singida tunajenga kiwanja. Sasa hivi ukienda Mtwara tunapanua kiwanja, Dodoma tumekipanua kiwanja mpaka Airbus zitakuwa zinatua pale, na tunajenga uwanja mwingine mkubwa wa kimataifa. Kule Songea tumejenga uwanja. Hivyo viwanja vyote vilivyojengwa watu hawavioni, wanakiona cha Chato tu. Ashindwa akalegee kweli kweli. Chato oye! Geita oye! Tunahitaji maendeleo ya jumla ya Watanzania wote, na hiyo ndiyo mipango. Wapo watu ambao hawapendi ufanye chochote. Tumenunua ndege 11 kwa kutengeneza taifa ili watalii wawe wanakuja. Watalii wameongezeka na makusanyo ya fedha kwa mwaka yamepanda kutoka bilioni 1 mpaka bilioni 2.6 USA dola. Ni kwa sababu tuna ndege zetu. Mtu anasimama ameshiba ugali anasema ndege hazina faida. Yeye alikotoka huko alikuja na bajaji. Angetoka huko alikokuja na bajaji mpaka hapa. Unajua mambo mengine yanaudhi. Hawa Watanzania wanafahamu mahali walikotoka, wanafahamu mahali walipo, wanafahamu wanakoelekea. Na ndiyo maana ndugu zangu, mimi nimesimama hapa kuwakumbusha tujue, ili tusije tukauziwa mbuzi kwenye gunia.